E bwana, ni wasaa kupeana zile tipsi za kimichezo ambazo ziligusa mioyo ya watu na ziligonga vichwa vya habari za michezo kitaifa pamoja na kimataifa, hususani yale maswala ya kiusajili ambayo yalitikisa ama mchezaji ambaye alisubiriwa kwa hamu sana katika klabu fulani, lakini dili lake likaweza kugonga mwamba. Tukaona baadhi ya wachezaji pia walitazamiwa kuenda katika vilabu kadha wa kadha, lakini mwisho wa siku tukaona madili yao ya kifa na hivyo dili hizo kushindikana kufanikishwa kwa mipango ambayo ilikuwa imepangwa. Basi leo nakuletea tipsi moja ya mchezaji ambaye alichukua mioyo ya wana Simba ama ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Ni mchezaji ambaye aligonga vichwa vya habari za michezo na ambaye alikwenda na upepo hasa wa mashabiki wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Na huyu si mwingine ni Elie Mpanzu. Klabu ya Simba naweza nikasema kwamba haina lawama yoyote juu ya kuikosa saini ya Elie Mpanzu ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, kutokana na jitihada ambazo walizionyesha kwa ajili ya kumpata winga huyo machachari wa Kongo Elie Mpanzu ambaye alisumbua vichwa vya mashabiki wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Wakaanza kumwimba Mpanzu Mpanzu kila kona, ni Elie Mpanzu kila mahali ni Elie Mpanzu, lakini mwisho wa siku dili hilo likaweza kufa likashindikana kabisa. Klabu ya Simba ilipambana sana kuisaka saini ya winga machachari wa AS Vita Elie Mpanzu, lakini kuna nyakati jitihada huwa hazizai matunda na ndicho kilichotokea katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Walifanikiwa kwa kiasi kikubwa kumshawishi mchezaji ajiunge nao kwa kumpa ahadi ya maslahi mazuri, na mchezaji akatamani kuwa sehemu ya kikosi chao kwa msimu wa 24 na 25. Shida ikaja kwa AS Vita ambao ilionyesha kubadilika kadiri siku zinavyozidi kwenda na kuamua hatima ya mchezaji huyo, na danadana zao ziliashiria kuwa hawakuwa na mpango wa kumuuza Mpanzu kuelekea katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Kwanza walitaka dau ambalo Simba ilikuwa tayari kulilipa dau hilo, lakini baadaye ghafla AS Vita wakadai kuna changamoto ya umiliki wa mchezaji huyo, hivyo Simba ili impate inatakiwa kuongeza fedha nyingine zaidi. Kwa vile Simba ilikuwa na uhitaji mkubwa wa Mpanzu, ikawa tayari kulipa hata hilo dau la pili ambalo AS Vita walilihitaji, lakini timu hiyo ya DRC Congo AS Vita ikaanza kuwazungusha kwa kutoa sababu nyingi ambazo hazikuwa zinaeleweka ama hazikuwa na mashiko yoyote. Hii ni habari ambayo inasemekana kwamba AS Vita hawakuwa tayari kumwachia Elie Mpanzu kuelekea katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Mwishowe Simba iliamua kunyoosha mikono juu na kuwaachia AS Vita Klabu mchezaji wao kwa vile ilionekana klabu hiyo ya DRC Congo haiko serious na haionyeshi utayari wa kumwachia ama kumuuza Elie Mpanzu katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Mara ghafla tunasikia Mpanzu ameenda Ubelgiji na sasa yupo katika hatua za mwisho za kukamilisha uhamisho wa kujiunga na KRC Genk inaloshiriki ligi kuu nchini humo. Inaonekana ni kama AS Vita ilikuwa inafahamu kinachoendelea juu ya Mpanzu, hasa kwa swala la kuhamia Genk, na ndiyo maana ikawa inawazuga Simba kwa kuwapa masharti tofauti tofauti ili tu Simba wachoke na kuachana na Elie Mpanzu, ila kiungwana wangewachana mapema tu ili watafute option nyingine kuliko kuwachelewesha hadi muda wa usajili wa wachezaji kwa ajili ya mashindano ya Ya klabu ulipoisha. Basi hii ni habari ambayo imegusa mioyo mingi ya mashabiki wa klabu ya Simba juu ya aliyekuwa winga machachari kutoka DRC Congo na klabu ya AS Vita Elie Mpanzu kutazamiwa ama kuwa na matumaini kuwa atatua katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba na atakuwa miongoni mwa wachezaji watakaounda kikosi cha Simba cha 24 na 25, lakini mpaka mwisho ndoto hiyo ya mashabiki wa klabu ya Simba kumwona Elie Mpanzu akicheza katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba ikiyayuka na Elie Mpanzu kwa sasa yupo katika klabu ya KRC Genk huko nchini Ubelgiji, na muda si mrefu atakuwa ni mchezaji mmojawapo wa kikosi ambacho kitakwenda kushiriki ligi ya Ubelgiji katika msimu wa 24 na 25. Kwa hili Simba walipushi tofauti na uwezo wao, lakini mambo hayakuwa hivyo, na inasemekana kwamba bahati huwa jitihada huwa zinagonga mwamba wakati mwingine. Hivyo Simba walionyesha jitihada zote za kumhitaji Elie Mpanzu, lakini jitihada zao ziligonga mwamba. Unaambiwa ng'ombe wa maskini hazai, basi ndilo tukio ambalo Simba wamelipata ama limetokea juu ya Elie Mpanzu kuhakikisha kwamba walirejea AS Vita takribani safari tatu akimhitaji Elie Mpanzu, na dau ambalo walikuwa wanalipandisha ama wanalitaja AS Vita, basi Simba walikuwa tayari kulipata, lakini mwisho wa siku hakuweza kumpata mchezaji, waliambulia manyoya tu, na mchezaji kwa sasa yupo KRC Genk huko nchini Ubelgiji, na inasemekana kwamba muda wowote atajiunga na kikosi kuwa mchezaji rasmi wakitumikia Genk katika msimu wa 24 na 25. Kwa hili Simba walijaribu kadri ya uwezo wao kupushi kuhakikisha kwamba wanampata saini ya mchezaji huyo, lakini jitihada hazizidi kudra. Hivyo Simba bahati mbaya wakamkosa Elie Mpanzu katika kikosi chao cha msimu wa 24 na 25. Basi hii ni habari na kuletea kutoka katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba ni kwamba Simba walifanya jitihada zote kuhakikisha kwamba wanapata saini ya Elie Mpanzu, lakini AS Vita walijua kwamba hawawezi kuwauzia Simba Elie Mpanzu, lakini hawakuwa wazi na wakaendelea kuwazungusha Simba na kupandisha dau lao kila kukicha mpaka mwisho wa siku Simba wanamkosa Elie Mpanzu na AS Vita walikuwa wanajua kabisa kwamba hawawezi kuwauzia Elie Mpanzu Simba. Kwa nini wasiwaambie mapema? Basi hilo ndio soka na janja janja la soka la Afrika. Hivyo Simba wakamkosa Elie Mpanzu, na sasa Elie Mpanzu yupo Ubelgiji katika klabu ya KRC Genk akitumikia kwa ajili ya msimu wa 24 na 25. Hapa nadhani Simba watakuwa wamejifunza kitu juu ya usajili huu kugonga mwamba wa Elie Mpanzu ambaye Simba walimuhitaji sana katika mitaa hiyo ya Msimbazi. Unaambiwa jitihada ama kudra unaomba jitihada hazizidi kudra. Basi Simba waliambulia kumkosa Elie Mpanzu japo na jitihada zote na nguvu zote hizo kuhitaji saini yake, lakini na kufikia dili na kufikia pesa ambayo AS Vita walihitaji, lakini mwisho wa siku walimkosa mchezaji. Basi Simba kwa hili hawana lawama kwa sababu walipushi iwezekanavyo kuhakikisha kwamba wanapata saini ya mchezaji, lakini mwisho wa siku wamiliki wa mchezaji basi wameweza kuwanyima mchezaji huyo wekundu wa Msimbazi Simba na kumuuza Ulaya huko Ubelgiji. Hivyo Simba walimkosa Elie Mpanzu. Hii ni habari kutoka ndani ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba kwamba Simba kwa Mpanzu Simba hawana lawama yoyote kwa sababu walipushi iwezekanavyo kuhakikisha wanapata saini ya mchezaji lakini hawakufanikiwa hivyo. Basi nakusihi tuendelee kusubscribe na kugusa alama ya kengele ili usiweze kupitwa na habari moto moto za kimichezo, habari za ukweli kabisa, basi unazipata hapa katika channel yako pendwa ya habari za michezo na burudani. Asante kwa kutufuatilia, pia asante kwa kuendelea kutuamini.